Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ulipo popote, na kusalimu kwa jina la Yesu. Nakukaribisha saa hii na wakati huu wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Na leo hii Mungu ametukusudia kufahamu mengi na kujifunza mengi. Nikukaribishe tuanze kwa mamlaka ya jina la Yesu, na asante kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya watumishi wako popote walipo, ambao Mungu unaenda kuwafundisha, unaenda kuwafungua, unaenda kuwapa maarifa, unaenda kuwapa ufahamu kupitia neno hili katika jina la Yesu wa Nazareti ashindaye yote, sema amen. Leo tuna kichwa cha habari katika somo letu likijulikana kwa jina la kufutiwa uovu na uasi. Kufutiwa uovu na uasi. Kufutiwa uovu, uasi unaweza kujumlisha na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli hili ni somo ambalo wengi wapendi kulisikia, na kwa sababu wengi walipendi kulisikia, ndio hapo shetani amejificha, na hapo ndipo anakowatesa watu wake. Hapo ndiko anawadaka wengi, na hapo ndipo ambako anawatesea watu wengi, hata wale wenye haki, wale ambao Mungu amekusudia kuwapa mambo mazuri hawawezi kuyapata kwa sababu hawapendi kusikia ukweli. Na kwa sababu hawapendi kusikia ukweli, basi shetani amekaa hapo hapo. Unajua kuna watu wanategemea waende kanisani wahubiriwe habari njema tu, wahubiriwe habari za kubarikiwa, habari za kuinuliwa, habari za kupata utajiri, habari za kufanikiwa, kupata wenza wa maisha, habari za kupata scholarship, si kama alikuwa na shida mtoto apate hivyo. Kuna watu wanaopenda kusikia habari hizo tu. Lakini kwa ukweli, kwa sababu watu wanapenda hivyo, basi na watumishi wengi wamekuwa wanahubiri hivyo. Hiyo ndo demand na supply, kwamba okay, kwenye soko kinahitajika sana kitu hicho, basi hicho ndo tunatoa. Demand ni vitu hivyo na sisi tuna supply vitu. Lakini ukweli kwenye beyond the demand and supply ya vitu vinavyohitajika, vitu ambavyo vinahitajika na watu wengi, Wakristo wengi, basi kuna vitu ambavyo vimejificha ambavyo ndio vina determine hiyo supplier au vina determine hiyo demand. Bwana Yesu asifiwe. Kiuchumi zaidi. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anahakikisha leo anaenda kukufundisha. Tuame kituo cha kupenda kusikia habari njema na tufahamu kwamba hakuna habari njema yote ambayo haina msoto. Lazima kupambana, lazima kupigana, lazima kutafuta ndio ufikie kwenye habari njema. Habari njema haiwezi kuja tu from nowhere. Lazima uitolee jasho. Nasema tena, lazima uitolee jasho. Hata kama Mungu amesema atakubariki, lazima zipo njia lazima uzipite ili akapate kukubariki. Na ili kukutana na hiyo baraka ya Mungu, lazima kuna mahali anakupitisha. Aliwaambia wana wa Israeli, nitawapa nchi ya maziwa na asali. Lakini mpaka wakaipata hiyo nchi ya maziwa na asali, walikiona cha moto pale jangwani. Hakuna rangi ya kuona mpaka kufikia kwenye nchi ya maziwa na asali. Kwa na wewe usipende tu miujiza na ishara. Mwenye ufahamu wa Mungu kwanza anatafuta kumjua Mungu, halafu ndo ishara na hiyo miujiza inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufutiwa uovu, uasi na dhambi. Ndio somo la leo. Kufutiwa uovu na uasi na dhambi. Zinafutwaje? Kwa namna gani? Mungu anatupitisha wapi? Karibu tuweze kuangalia pamoja. Leo ni Isaya 1 sura mstari wa 9. Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 9 tutasoma hapo. Asema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze kabla tujafika pale ambako tunaupata ufahamu wa kweli. Kuna mahali lazima tujifunze. Moja, Ili Mungu akubariki, kamata hiyo, haangalii background yako. Yeye ni Mungu wa leo, hajishughulishi na kesho yako. Amina, hajishughulishi na jana yako. Yeye ni Mungu wa leo na kuendelea, hahangaiki na jana yako. Kamata hiyo. Ili Mungu akuinue, hata angalia jana yako ulikuwaje, hata angalia ulikuwa ni muovu kiasi gani, au umetenda dhambi kiasi gani. Dhambi zozote unazozijua wewe, wewe umefanya kwa level gani, yeye angalii. Yeye ni Mungu anayefanya sasa na kuendelea. Saa ambaye ameamua kutumie, ameamua kusamehe, ndio hapo anaanza kuoperate na wewe na kuendelea. Wewe nikupe mfano kwanza. Mungu kumtumia Musa kwenda kuwachukua wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi Israeli, hakuangalia kama Musa alitoka kuua mtu. Kumbuka kwamba wakati Musa anatoroka kule kwa Farao, kwanza kabla hajatoroka aliua mtu ambaye alikuwa anaonea Mbrania, ndio ikawa sababu ya kutoroka. Lakini njiani tena hapa akakutana na ugomvi akaua. Mungu hakuangalia hayo. Lakini wakati Yesu anamtokea Paulo, hakuangalia kwamba Paulo alikuwa ni muuaji wa watumishi wa Mungu na mpinga Injili. Hakuangalia. Pamoja na uovu na matendo mabaya ya mauaji ambayo alifanya Daudi kwenye kupambania kujenga ufalme ambao unamjua Mungu, bado Mungu alikuwa anaongea na Daudi na alikuwa na Daudi. Pamoja na maovu ya Sulemani na wanawake wote ambao unajua alikuwa nao, sio 1000, still Mungu hakuacha kutembea naye, kwa sababu alivyoanza kutembea naye historia yake ilijifuta. Lakini sio hapo tu, tumwangalie Yesu wakati amealikwa kwenye karamu, akaja malaika, akaja mwanamke kahaba ambaye alikuwa ni mzoefu wa masuala ya ukahaba. Makahaba ni malaya. Akamjia Yesu, akamwinamia miguuni, akamwosha miguu yake kwa machozi na kufuta kwa nywele zake, alafu akampaka marmaa, marashi ya harufu nzuri. Mungu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Kuanzia pale na huyo kahaba akaanza kwa mtumishi wa Mungu. Umeonelewa sasa kwamba haitajalisha ni kwa namna gani wewe umetenda mabaya, ni kwa namna gani wewe umetenda uovu, ni kwa namna gani wewe ni mwasi, ni mtu wa maovu, haitajalisha. Kitakachojalisha ni kwamba kama Mungu anataka kukutumia wewe, atakutumia hivyo ulivyo. Lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu, sio hivyo tu. Unajua pia shetani ametengeneza mazingira ya kutuaminisha kwamba tukitenda dhambi basi sisi na Mungu basi. Mungu sio hivyo. Mungu ana nafasi ya pili. Nasema kwamba yeye ametusamehe kwa sababu zake yeye mwenyewe. Yaani kwamba wewe ulivyo tu tayari ni muovu katika halisi, kwa asili ya miili ambayo tumeibeba, uovu uko ndani yake. Kwa sababu hata hii miili ambayo tumeibeba ilianza kuasi au kuwa na uovu, kuonekana na uovu tokea kwenye bustani ya Eden na bustani ya Eden. Uovu ulionekana kwenye miili ambayo tumeibeba. Kwa nini? Kwa sababu mwili wenyewe unataka ya mwili, na ambaye ya mwili yanapatikana duniani, wakati roho inapambana kukupa ya roho ambaye inapatikana mbinguni. Kwa tayari kuna vita hapa kati ya mwili na roho. Na katika hiyo vita mwili huwa unashinda, kwa sababu ndio ambao physically unaonekana, physically una react, mara nyingi huwa unashinda. Roho akabaki hapo. Na Mungu analijua hilo, na ndio maana anasema mimi nimewasamehe maovu yenu kwa sababu zangu mimi mwenyewe. Kwa sababu hiyo sasa, kama hauna ufahamu kuona kwamba okay, kumbe mimi nikikosea sio mwisho wangu kwenye masuala ya Mungu. Mimi nikikosea sio kwamba mimi ndio nimeisha. Bado unaona nafasi nyingine Ndio maana kuna kitu kinaitwa toba. Siwaambii mkatende dhambi, nawapa ufahamu, kwa sababu nafahamu pia shetani anawaunganisha, anawaingiza kwenye dhambi ili mjisahau, awatoe kwenye reli. Lakini ukweli ni kwamba sisi sio wakamilifu. Sisi sio wakamilifu. Sisi ni tumebeba mwili ambao hauna ukamilifu. Kwa sababu ya kutokuwa na ukamilifu, basi uovu unaonekana ndani yake. Sasa mtumishi anatuambia tukatende dhambi. Wewe niambie wewe ni mkamilifu, alafu niambie ni siku ngapi umezimaliza ukaishi katika ukamilifu bila kutenda dhambi. Biblia inasema kwenye waraka wa Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana asema, mkisema hamna dhambi mnajidanganya, wala kweli haimo ndani kwenu. Mkisema hamna dhambi mnajidanganya, wala kweli haimo ndani yenu. Maana yake nini? Ili alifahamu kabisa kwa sababu ya namna ambavyo tumeumbwa ya mwili huu tuliobeba, bado kuna sababu au sababisho la kutuingiza kwenye dhambi na uovu kwa namna moja au nyingine, ambavyo sasa hiyo ndio inatunyima sisi kuwa kamilifu. Kiangalia kwa kutamani, tayari umemkosea Mungu. Ukisikia vibaya kwa hisia mbaya, tayari umemkosea Mungu. Ukinena vibaya, ukionja, ukinusa, hata ukigusa vibaya, tayari unakuwa unamkosea Mungu. Kwa hiyo sasa zile sense of organ tano zinazoingiza taarifa ndani yetu, ogani tano zinazoingiza taarifa ndani yetu, zile ni sababisho la sisi kutokuwa pia wakamilifu. Mazingira ya duniani tunaishi mnayafahamu, mazingira ya tulipo mnayafahamu, na ndio maana sasa kuwa ukamilifu duniani ni ngumu, lakini rehema za Mungu na toba ya kweli inatupa kuwa imara wakati wote kupambana kwenye kuitafuta kweli. Sasa tunaenda kwenye somo lenyewe sasa. Mungu alijua, anasema aya, njooni tusemezane, asema Bwana. Kuna namna fulani Mungu anataka aseme na wewe ambaye umesha kubuu kwenye kutenda mabaya. Mungu anataka kusema na wewe ambaye umekubuu kwenye umalaya. Mungu anataka kusema na wewe ambaye umekubuu kwenye wizi. Anataka kusema na wewe ambaye umekubuu kwenye uchawi. Wewe ni mganga ambaye ni mbobevu. Mungu anataka kusema na wewe ambaye umekubuu kwenye kutoa mimba. Mungu anataka kusema na wewe ambaye umekubuu kwenye kuzini. Yaani una mke na bado unazini, bado unatenda matendo mabaya. Mungu anataka kusema na wewe jioni ya leo. Anasema na wewe kwamba njoo tusemezane. Manake Mungu ameshaona uovu ambao umeutenda umezidi kiwango. Anataka sasa mkae mezani mwanze kujadili, kuanza safari mpya ya maisha yako. Hujaumbwa kuja kuwa mwovu, wala hakuna ambaye ameumbwa aje kuingia motoni. Hapana, wote wameumbwa waje kukaa kwenye asili ya utukufu wa Mungu, wakae kwenye uungu, hatimaye wafike kwenye uzima wa milele. Lakini kwa sababu ya mazingira ambayo tunaishi na kwa sababu pia shetani yupo anapambana na sisi usiku na mchana, wala haachi. Maana yake nini? Maana yake vita ndani yetu ipo, na saa tukijisahau ndipo ambapo shetani anatushinda. Biblia inasema kwa maana kupigana kwetu sisi sio juu ya mwili na damu na mwili, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maanake sisi kumbe usiku na mchana tuko vitani, tunapambana na shetani ambaye hatumuoni, ila yeye anatuona na anajua kusoma kesho yetu. Hatari kubwa iliyopo hapo ndio hiyo. Lakini sisi tunachokivunia ni kwamba kile tunachokitamani, tunachokitamka kinatokea vivyo hivyo bila kupingwa, kwa sababu Mungu ametupa silaha na uwezo, mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na wao hawatatufanya lolote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja anajiuliza wake, kama Mungu alijua anataka kwanza anatuwazia mema na alituumba ili tusiishie motoni, tutaenda mbinguni, kwa nini sasa alileta dhambi? Swali zuri. Kwa nini alileta dhambi Mungu wakati alituumba sisi ili tuje tuishi mbinguni, tuishi mahali pazuri. Ngoja nikwambie siri ilitokea wapi. Ukweli ni kwamba hayupo na wala hata kuja kuwepo ambaye atafanya kitu chake kizuri alafu ili akiharibu. Yaani kwa mfano unatengeneza gari lako zuri ili afu likishakamilika uliharibu au ulichome. Hayupo. Kwa sababu hiyo, Mwanzo 2:6, Mwanzo 1:6 mpaka 2 hapo anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kumbe wewe jinsi ulivyo hivyo ulivyo, wewe ni sura na mfano wa Mungu halisi. Mungu anavyokuona wewe anajiona yeye, hasa unavyokuwa kwenye kutenda matendo mema. Okay? Akikuona wewe anajiona yeye kwako. Kwa sababu nini? Wewe ni sura na mfano wake. Na kabla hajatuumba sisi, aliwahi kuumba mtu kwa maana ya malaika. Kwa aliumba malaika wengi wakakaa pale mbinguni, alafu wakawa wanasifu na kuabudu tu muda wote. Hakuna cha mchana, hakuna cha usiku. Wanasifu na kuabudu kila saa. Sasa katika hao malaika aliowaumba wapo ambao walitaka kuchukua nafasi ya Mungu. Namaanisha shetani ambaye ni Lucifer, kerubi. Sasa hapo ndipo kulikuwa na chimbuko la dhambi. Hapo ndo kulikuwa na chimbuko la uasi. Tuanze kusikilizana kwa makini sasa. Somo linaenda mahali pake. Hapo ndo kulikuwa na nini? Na chimbuko la uasi. Kwa kumbe malaika Lucifer ambaye ni shetani, kerubi, yeye ndio alikuwa chanzo cha kuleta uasi na uovu na dhambi duniani, akiwa pale kwenye bustani ya Mungu, kwenye kusifu na kuabudu, kwenye kumwimbia Mungu kama malaika wa sifa. Yeye alipata mashabiki wengi, wafuasi wengi, yani wale malaika walimkubali. Kwa hiyo akajiona sasa na yeye anaweza akakaa mahali pa Mungu. Akajaribu kumwangusha Mungu ili achukue nafasi yake. Lakini malaika wa vita, malaika Gabrieli, akapambana naye na kumshinda na kumshusha hadi kuzimu chini kabisa. Anasubiria siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu tuelewane. Kumbe chanzo cha kwanza cha kuleta uovu, kuleta dhambi, kuleta uasi ulimwenguni ni shetani. Yeye ndio alisababisha kuanze kuwepo kwa nini? Kwa uovu na dhambi. Ngoja nikuelekeze vizuri uelewe. Baada ya hapo Mungu anakuja kufanya uumbaji wa pili, kumuumba Adamu. Tayari dunia ilishakuwa na uasi, na ule uasi ulikuja kuwakilishwa kwenye bustani ya Eden na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ukimaanisha tayari kunaye ambaye anajua mema na anajua mabaya. Uasi ni baya, sio baya? Jibu unalo. Dhambi ni mbaya, sio mbaya? Jibu unalo. Uovu ni dhambi, ni nzuri? Uovu ni mzuri ama ni mbaya? Jibu unalo. Kwa sababu sasa ya uasi, dhambi na uovu ambao shetani alizitengeneza zilisababisha wakati Mungu anaumba aumbe bustani ya Eden pamoja na hiyo wakiwakilishi, akiwa anakumbuka aliwahi kumpenda mtu akamtengeneza, akamwekea viwekezo, akamwekea kila namna ya nakshi nzuri ya kumwabudu yeye, lakini mtu huyu akaja akamwasi na akataka kuja kuchukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana pale kwenye Eden pale ulikuwepo huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Adamu anaumbwa hakukuwa na ubaya. Yeye kama yeye hakuhusishwa na huo ubaya, hakuwa sehemu ya ubaya, lakini tayari ubaya ulikuwepo.
Utaniambia sasa ikawaje? Jibu unalo vizuri. Hakuwa sehemu ya ubaya, lakini ubaya ulikuwepo. Na ndio maana Adamu hakuwahi kujua kama alikuwa uchi. Adamu alikuwa anaongea na kila mnyama, wanapiga story kabisa na simba, kinaeleweka tu. Dubu anakaa na wanyama wote wakali, na chui. Kama ambavyo unaweza kukaa na paka wako pale nyumbani ukamshikashika hivi kichwa, ndivyo ambavyo Adamu alikuwa anaweza kukaa na wale wanyama. Kwani ni kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umemzunguka. Nafsi hai ya uhai ilikuwa ndani yake. Nini kilitokea? Adamu alikuja akala lile tunda. Kwanza kabla tujafika kwenye stori ya kula tunda, tuangalie kwanza. Sio unanifuatilia, tuangalie kwanza. Wakati Adamu anapata Abili, Kaini na Abel, Adamu alikuwa bado kwenye ukamilifu. Na ndio maana Mungu asema, Biblia inasema kwamba Adamu akampatia Bwana watoto. Hey, yaani uwe makini hapo. Twende kwenye Mwanzo 3 hapo. Twende hapa kwenye Mwanzo 3, Mwanzo 5. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mwanzo 3, 4. Twende hapa. Okay, hapo Mwanzo 4 pale 5 na 6 utajifunza hapo kitu kingine ambacho pia kilimtokea Adamu. Anasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto wa kiume, msaada wa Bwana. Kamata hiyo. Nimepata mtoto wa kiume, msaada wa nani? Wa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Kwa hiyo wakati anamzaa Abili na Kaini, Adamu alikuwa kwenye utukufu wa Mungu. Aliwapata watoto kwa msaada wa Bwana. Sio, naelewa? Bado utukufu wa Mungu ulikuwa kwao. Sasa ngoja uone hapa. Ehe, twende sasa. 5:4, 5:3 anasema Adamu akaishi miaka 130 akamzaa mwana kwa sura yake. Sio, unanielewa? Akazaa mwana kwa sura yake. Wakati hapa kwenye 4 alisema alimzaa mtoto kwa msaada wa Bwana. Hapa alikuwa kwenye utukufu, hapa alishaasi. Kwa hiyo baada ya hapo alizaa sura na mfano wa Adamu, sio tena sura na mfano wa Mungu kama ambavyo yeye alikuwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asema kwa mfano wake akamwita jina lake Seti. Kwa hiyo mtoto wa tatu akaitwa Seti, na yeye alikuwa kwa sura na mfano wa Adamu. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kumbe baada ya Adamu kuasi, ile nafsi hai ikaibiwa, akaanza kuwa mtu wa kawaida sana. Na hapo ndipo ambako sasa tunaona anazaa mtu kwa sura na mtoto kwa sura na mfano wake. Kuna Kaini na Abili ambao kwa sababu ya chimbuko la uovu ambalo limetokea baada ya shetani kumdanganya Hawa na Hawa akamdanganya Adamu, na wenyewe walianza na damu. Kwa mtu wa kwanza kuuawa kibiblia alikuwa Kaini. Kaini. Ushanielewa? Kwa hiyo ule uovu bado unatembea kwenye hizi kizazi cha Adamu baada ya Adamu kuupata kutokea kwa shetani.
Kwani kwa sababu alikubaliana na kujua mema na mabaya. Kumbe kama Adamu asingekula ule tunda la ujuzi wa mema na mabaya, manake leo tungekuwa tunajua mema tu, tusingekuwa tunaona mabaya. Unajua watoto wadogo walivyo, mtoto mdogo hajawahi kuona mabaya wala hawazi mabaya. Ila unavyoanza kuwa mtu mkubwa, ukianza kujua mema na mabaya, hapo sasa ndio ubaya unaanza kuwaza. Yaani kumbe watu wanaongea mambo yao kwa sababu tu ya hali ulionayo ya udhambi, unaanza kuwaza kwamba wananinena mimi, japo pengine hawakuongelei kabisa, ila tu kwa sababu ya nature ya uasi, dhambi na uovu ambaye ilitengenezwa kutokea huko huko mwanzo kabisa huko kwa uumbaji. Kwa hiyo tunaona uumbaji wa Edeni na uumbaji wa Edeni kwa pamoja ndiyo chimbuko la dhambi. Ndiyo chimbuko la dhambi. Hapo ndiko ambako uovu, uasi na dhambi zilizozaliwa.